Is it possible to believe something that you think is true, but for it not to be true?
Je, inawezekana kuamini jambo fulani ambalo unadhani ni kweli lakini baadaye ukagundua sivyo?
For centuries, human beings believed that the earth was the center of the universe.
Kwa karne nyingi wanadamu waliamini dunia ilikuwa kiini cha ulimwengu na viumbe, yani sayari zingine zote.
They believed that the sun rotated around the earth with the planets.
Waliamini ya kwamba jua pamoja na sayari zingine zilikuwa zikizunguka dunia hii.
Because they believed it, did that make it true?
Kwa sababu tu waliliamini hivyo, haifanyi hilo kuwa ukweli.
Not at all.
Na hata hivyo,
There was a Polish man by the name of Copernicus,
kulikuwa na mtu wa Uholanzi aliyeitwa Copernicus,
and he proved scientifically
na akathibitisha kisayansi
that the earth and the planets were in motion around the sun.
ya kwamba dunia hii pamoja na sayari zingine zilikuwa zikizunguka jua.
Because something was believed for centuries didn't make that true.
Kwa sababu tu jambo liliaminika kwa karne nyingi, halikufanya hilo kuwa ukweli.
I think of the famous philosopher and scientist Aristotle.
Ninamfikiria mwanafalsafa mashuhuri aliyefahamika kama Aristotle.
He was also a great naturalist.
Naye pia alikuwa mtu mzuri katika mambo ya viumbe asili.
And he said the spider is an insect.
Na akasema buibui ni mdudu, na wadudu wote wana miguu sita.
Now, all insects have to have 6 legs. But if Aristotle said the spider's an insect,
Lakini sijui kwamba inakuwaje kwamba buibui awe mdudu.
people believed it because Aristotle said it.
Watu waliamini hivi kwa sababu tu Aristotle alisema.
And if Aristotle said it,
Kwa sababu tu Aristotle alisema, basi iliaminika ni kweli.
it must be true. But then Jean Baptiste Lamarck came along
Lakini baadaye Jean Baptiste alikuja.
and he counted the legs on a spider.
Huyu Baptiste Lamarck akahesabu miguu ya buibui,
Spiders have 8 legs.
akakuta buibui ana miguu 8.
Couldn't be an insect.
Hangeweza kuwa mdudu.
You see, just because you believe something is true,
Kwa sababu tu unaamini kwamba kitu fulani ni kweli.
if you believe it hard enough,
Ukikiamini sana,
that doesn't make it true.
hiyo imani haibadilishi hicho kitu kuwa ukweli.
Could it be that in the Christian church,
Je, inawezekana ya kwamba katika kanisa la Kikristo
people have believed something is true,
watu wamekuwa wakiamini kwamba jambo fulani ni kweli,
but it's not true at all?
lakini kumbe si kweli kabisa?
Could it be that a tradition has come into the Christian church
Je, inawezekana ya kwamba mapokeo yameingia katika kanisa la Kikristo
that's been accepted as truth?
ambayo yamekubalika kana kwamba ni ukweli?
Could it be that thousands are following that tradition?
Je, yawezekana ya kwamba maelfu wanafuata mwelekeo huo?
Let's go to the book of Revelation again tonight.
Hebu tena jioni ya leo tuelekee kwenye kitabu cha Ufunuo.
And let's see in Revelation and Daniel
Na hebu tuangalie katika Ufunuo na Danieli,
uncover a tradition.
tuone jinsi mapokeo yanapofunguliwa.
Let's discover God's truth.
Hebu tuugundue ukweli wa Mungu.
In describing Lucifer,
Katika kumweleza Lucifer,
the Bible says in Revelation 12, verse 9,
Biblia inasema katika Ufunuo sura ya 12 mstari wa 9,
so the great dragon was cast out,
anasema yule joka mkubwa alitupwa,
that serpent of old,
yule joka wa zamani,
called the devil and Satan,
yule aliyeitwa Ibilisi na Shetani,
who deceives the whole world.
audanganyaye ulimwengu wote.
What does Satan do, everybody?
Je, Shetani anafanya nini kila mmoja?
What does Satan do?
Shetani anafanya nini?
He's a deceiver, and he was cast out into the earth.
Yeye ni mdanganyifu. Alitupwa na kufika duniani.
So the devil wants to deceive.
Hivyo mwovu anataka kudanganya.
One of the devil's great deceptions
Udanganyifu mkuu wa shetani ni upi?
is to get people to worship the objects of creation rather than the Creator God.
Ni kuwafikisha watu kuabudu vile vilivyoumbwa badala ya kumuabudu aliye Mungu muumbaji.
So throughout the Bible times,
Hivyo katika wakati wote wa nyakati za Biblia,
the pagan cultures worshiped the sun.
Tamaduni za kipagani waliabudu jua.
The Egyptians worshipped Amon-Ra, the sun god.
Wamisri walimwabudu Amon Ra ambaye alikuwa mungu jua.
The Babylonians worshipped Bel Marduk, the sun god.
Wababeli walimwabudu Delmaje ambaye alikuwa mungu jua.
The Persians, the Romans, all worshiped the sun god.
Wamedi, Wajemi, Warumi wote waliabudu mungu jua.
But God's people worship the Creator God
Lakini watu wa Mungu wanaomwabudu Mungu muumba
on the Bible Sabbath.
katika Sabato ya Biblia.
And so there was this contrast.
Na hivyo kuna hizi tofauti.
Satan had deceived thousands
Yeye shetani amewadanganya maelfu akiwaendesha katika kuabudu Mungu jua.
in getting them to worship the sun god. But right from the beginning of time,
Lakini tangu mwanzo wa wakati Mungu
God had set aside the Sabbath
aliitenga Sabato kama ishara ya ibada ya kweli.
as a sign of true worship. In Genesis 2, verse 2 and 3, we studied it last evening.
Katika Mwanzo sura ya 2 aya ya 2 na ya 3 tuliiangalia jioni ya jana.
And on the seventh day, God ended his work which he had done.
Anasema katika siku ile ya saba Mungu alimaliza kazi yake aliyoifanya,
And God rested on the seventh day from the work which he had done.
na Mungu akastarehe siku ya saba, akaacha kufanya kazi yake yote aliyoifanya.
And God blessed the seventh day and sanctified it,
Na Mungu akaibarikia siku ya saba akaitakasa,
because God rested from all the work which God had created and made.
kwa sababu katika siku hiyo Mungu alistarehe akaacha kufanya kazi yake yote aliyoiumba na kuifanya.
What three things
Ni mambo gani matatu
did God do on the seventh day?
ambayo Mungu aliyafanya siku ya saba?
God blessed the seventh day.
Mungu alibariki siku ya saba.
God sanctified the seventh day.
Mungu aliitakasa siku ya saba.
God rested on the seventh day.
Mungu akastarehe siku ya saba.
And in the Ten Commandments, in Exodus chapter 20, verse 8 through 10,
Na hata katika amri 10, katika Kutoka sura ya 20 aya ya 8 hadi ya 11, Mungu alisema,
God said, remember the Sabbath day to keep it holy.
ikumbuke siku ya Sabato uitakase.
The devil wanted to deceive.
Yeye mwovu anataka kudanganya.
He wanted mankind to worship the object of creation, the sun,
Alitaka wanadamu waabudu kilichoumbwa ambacho ni jua
rather than the Creator God on the Sabbath.
badala ya muumba ambaye ni Mungu siku ya Sabato.
That's why the commandments say,
Na ndio maana amri inasema
the seventh day is the Sabbath of the Lord thy God.
siku ya saba ni Sabato ya Bwana Mungu wako.
All through the Bible, the seventh day Sabbath was the sign of true worship.
Katika Biblia yote Sabato ya siku ya saba ilikuwa imekuwa ni ishara ya ibada ya kweli.
We discovered last evening that Jesus kept the Bible Sabbath.
Tuligundua jana jioni ya kwamba Yesu aliishika Sabato ya kibiblia.
We discovered last evening that the apostles kept the Bible Sabbath.
Tuligundua jana jioni ya kwamba mitume waliishika Sabato ya Biblia.
And we discovered as well that according to the book of Revelation,
Tuligundua pia ya kwamba kulingana na kitabu cha Ufunuo, katika Ufunuo 1 mstari wa 10,
in Revelation 1 verse 10, the Lord has a special day.
Bwana anayo siku yake maalum inaitwa siku ya Bwana.
It's called the Lord's Day. What day is the Lord's Day?
Siku gani ambayo ni ya Bwana?
According to the Bible, the Sabbath is the Lord's Day.
Kulingana na Biblia, Sabato ndiyo siku ya Bwana.
What day is the Lord's Day, everybody?
Jamani, siku ya Bwana ni ipi?
What day is that?
Siku ya Bwana ni ipi?
The Sabbath.
Sabato ni Sabato.
So the question becomes, why do the majority of Christians worship on Sunday?
Hivyo swali linakuja, kwa nini wengi wa Kristo wanaabudu hiyo siku ya Jumapili?
How did Sunday come into the Christian church?
Hii Jumapili iliingiaje katika kanisa la Kikristo?
There are many wonderful Christians.
Kuna Wakristo wengi wa ajabu wazuri, Wabaptisti, wako wa Lutheri, wako wa Pentekosto, wapo ambao hawana madhehebu maalum, Wanampenda Yesu, lakini hawajui
They are Baptists. They are Lutherans. They are Pentecostals. They are non-denominational. They They love Jesus, and they have no idea of how Sunday came into the church.
ya kwamba na wanakwenda siku ya Jumapili kama siku ya kwenda kanisani, na Mungu anawaita kwa maelfu yao
And God is calling them by the thousands away from the traditions of men,
kutoka katika mapokeo ya wanadamu,
away from the deceptions of Satan.
kutoka katika udanganyifu wa yule aliye shetani.
He's calling them to true worship.
Anawaita waingie katika ibada ya kweli.
Who changed the Bible Sabbath?
Ni nani aliyebadilisha sabato ya Biblia?
Well, God did not do it,
Kama Mungu hakulifanya hili.
because the Bible says in Malachi 3, verse 6,
Biblia inasema wazi katika Malaki sura ya 3 mstari wa 6,
I am the Lord and I do not change.
mimi ni Bwana na sina kigeugeu.
Does God change his law?
Je, Mungu anabadilisha sheria yake?
Does God change?
Je, Mungu anabadilika?
What does the Bible say?
Biblia inasemaje?
I am the Lord and I do not change.
Mimi ndiye Bwana na sina kigeugeu.
God did not change the Sabbath.
Mungu hakuibadilisha sabato.
What about Jesus?
Lakini habari gani juu ya Yesu?
Did Jesus change the Sabbath?
Je, Yesu alibadilisha sabato?
The book of Hebrews, the 13th chapter and the 8th verse,
Kitabu cha Waebrania sura ya 13 aya ya 8.
Jesus Christ, the same yesterday,
Yesu Kristo yule yule jana, leo na hata milele.
today, and forever. Did Jesus change the Sabbath?
Je, Yesu alibadilisha sabato?
Certainly not.
Ni dhahiri la hasha.
He's the same yesterday, today, and forever.
Yeye ndiye yule yule jana, leo na hata milele.
Who changed the Bible Sabbath?
Ni nani sasa aliyebadilisha sabato ya Biblia?
God didn't do it.
Mungu hakulifanya hili.
Jesus wouldn't do it.
Yesu hangefanya hivi.
The disciples couldn't do it.
Wanafunzi wasingeweza kufanya hivi.
What does the Bible say about the disciples?
Sasa Biblia inasema nini juu ya wanafunzi?
Acts chapter 5, verse 29.
Matendo 5 mstari wa 29.
Peter and the apostles said,
Petro na mitume wakasema,
we ought to obey God rather than men.
imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu.
How many of you believe that tonight?
Ni wangapi mnaoliamini hilo jioni ya leo?
Let me see your hands.
Hebu nione mikono yenu.
We ought to obey God.
Imekupasa kumtii Mungu.
Can you say with me tonight, we ought to obey God?
Je, waweza sema nami sasa? Imetupasa kumtii Mungu.
We ought to obey who, everybody?
Jamani, imetupasa kumtii nani kila mmoja? Mungu
Rather than men.
kuliko wanadamu.
So how then was the Sabbath changed?
Sasa hivyo sabato ilibadilishwaje kama Mungu hakulifanya hivi?
If God didn't do it, if Jesus wouldn't do it, if the disciples couldn't do it,
Ikiwa Yesu hasingefanya hivi, kama wanafunzi wasingeweza kufanya hivi na walitunza sabato, kama Adamu alitunza na Musa aliishika sabato, kama Isaya aliishika sabato, ikiwa Yeremia aliishika sabato,
if Adam kept the Sabbath, if Moses kept the Sabbath, if Isaiah kept the Sabbath, if Jeremiah kept the Sabbath, if the Apostle Paul kept the Sabbath, if Peter kept the Sabbath, if Jesus kept the Sabbath, if there's no indication of a change in the Bible,
kama Mtume Paulo aliishika sabato, kama Petro aliishika sabato na Yesu alishika sabato, kama hakuna hata ishara ya badiliko lolote katika Biblia,
how was the Sabbath changed?
Sabato ilibadilishwaje?
The book of Daniel, in the 7th chapter of Daniel,
Kitabu cha Danieli sura ya 7 ya Danieli
gives to us an amazing prophecy.
inatupatia unabii wa ajabu,
And this prophecy reveals just how the Sabbath would be changed.
na unabii huu unadhihirisha jinsi ambavyo sabato itabadilishwa.
Here in Daniel's prophecy,
Hapa katika unabii wa Biblia wa Daniel
it talks about four great beasts:
anaongelea juu ya wanyama wanne wakuu: yule simba, yule dubu, yule chui na halafu yule mnyama wa kutisha.
a lion, a bear, a leopard, a dragon. Then the fourth beast has 10 horns.
Halafu mnyama wa tano ana pembe 10,
And up among those 10 horns
na katika hizi pembe 10
comes a mysterious power.
inatokea mamlaka ya ajabu sana.
A mysterious power that we will identify tonight.
Ile mamlaka ya ajabu ambayo tutaitambua jioni ya leo.
And this power would attempt to change the Sabbath
Na katika mamlaka hii itajaribu kubadilisha Sabato
based on the teachings of man.
katika msingi wa mafundisho ya kibinadamu.
But let's first look at the first beast.
Lakini kwanza kabisa tuangalie yule mnyama wa kwanza.
Daniel 7, verse 4.
Danieli sura ya 7 mstari wa 4.
The first beast was like a lion
Yule mnyama wa kwanza anaonekana kuwa simba ambaye anakuwa na mbawa kama tai.
with eagle's wings. What would that beast be represented as? What nation?
Sasa huyu mnyama anawakilisha falme gani au taifa gani?
The lion with eagle's wings
Huyu simba mwenye mbawa za tai
was a common symbol of Babylon.
ilikuwa ni ishara ya kawaida ya Babeli.
When the archaeologists were digging,
Wale wanaochimbua mambo ya kale walipochimba
uncovering the walls of Babylon,
wakafika katika kuta za Babeli,
they found on those walls
walikuta katika kuta zile
the symbol of a lion with eagle's wings.
ishara ya simba mwenye mbawa za tai.
So the lion, the king of the beasts, the eagle,
Hivyo simba ambaye ni mfalme wa wanyama, huyu tai ambaye anaonekana bingwa wa ndege wanaopaa, na hivi vyote vikaunganishwa katika kwa ishara ya Babeli.
the champion of the birds, represented the nation of Babylon. But another kingdom would arise
Lakini ufalme mwingine utaibuka unakuja baada ya huo,
in Daniel 7, verse 5,
katika Daniel sura ya 7 mstari wa 5,
pictured as a bear.
ambaye anaonekana kuwa kama dubu,
The bear would raise itself up on one side,
na huyu dubu anaonekana kuinuka upande mmoja,
and the bear would have three ribs in its mouth.
na huyu dubu alikuwa awe na mbavu tatu katika mdomo wake,
And God would say, arise and devour much flesh.
na Mungu angesema inuka na utafune nyama nyingi.
Bible prophecy is very exact.
Unabii wa Biblia uko makini kabisa.
The nation that overthrew Babylon was Medo-Persia.
Ufalme uliofuatia Babeli ulikuwa Wamedi na Waajemi.
See, Babylon would be the modern nation of Iraq.
Unajua mahali Babeli ilipokuwa ni mahali ilipo taifa la sasa la Iraq.
The Medes and Persians, the modern nations of Iran.
Wamedi na Waajemi ni taifa la sasa la Iran.
Iran. So the bear raised itself up on one side.
Na hivyo huyu dubu anainuka upande mmoja,
The Medes and Persians overthrew the Babylonians.
na Wamedi na Waajemi waliangusha Wababeli.
Raising up on one side, the Persians dominated the Medes.
Huku kuinuka upande mmoja ni Waajemi waliokuwa wakitangulia katika utawala huu.
What about these three ribs?
Na habari gani juu ya hizi mbavu tatu?
When Medo-Persia conquered the world,
Wakati Wamedi na Waajemi walipoishinda dunia,
it had to conquer Babylon
ilipasa washinde Babeli,
and also Lydia
pia taifa lililoitwa Lydia, na halafu pia Misri.
and also Egypt. So the three ribs represent the three nations
Hivyo hizi mbavu tatu ziliwakilisha mataifa matatu
that Medo-Persia would overthrow to conquer Babylon.
ambayo Wamedi na Waajemi waliyashinda pamoja na Babeli.
Now there's another beast that comes.
Sasa kuna ufalme au mnyama mwingine anayekuja
He is like a leopard,
ambaye anatamkwa kuwa kama chui,
and he has four wings on its back,
ana mbawa 4 mgongoni mwake na ana vichwa vinne.
and he has four heads. Now, what do you know about a leopard or a cheetah?
Sasa habari gani unayoijua juu ya chui au duma?
What's the fastest animal in the Serengeti?
Ni nani mnyama yupi ambaye anaenda kasi zaidi kuliko wanyama wote katika mbuga ya Serengeti?
Leopards or cheetahs
Hawa chui au duma
can run at 110 kilometers an hour.
wanaweza kuenda kwa kilomita 110 110, kilomita 110 kwa saa.
10 kilometers. They are fast.
Wako na kasi nzuri sana.
But if you want to describe an animal that's really fast,
Lakini kama unataka kueleza mnyama ambaye anakwenda kasi zaidi, unaelezaje, unaoneshaje?
what do you do? You put wings on your leopard.
Ni namna hiyo ya kuweka mbawa katika chui huyo.
The nation of Greece,
Ufalme wa au taifa la Kiyunani
under Alexander the Great,
chini ya Alexander Mkuu
rapidly conquered Medo-Persia.
kwa kasi kabisa walishinda Wamedi na Waajemi.
Alexander died young.
Alexander alikufa akiwa kijana,
So you have the four generals
na hivyo akawa na majenerali wanne
representing the heads of the leopard.
ambao waliwakilisha vile vichwa vya yule chui,
Those four heads represent the four generals.
na hivi vichwa vinne viliwakilisha majenerali wanne.
But another beast rises.
Lakini sasa mnyama mwingine anainuka.
This beast is dreadful and terrible.
Mnyama huyu anatisha kwa muonekano, anaonekana kama joka vile, anaangusha kila kitu.
He's kind of like a dragon, and he tramples everything else down. The nation of Rome
Utawala au ufalme au taifa la Kirumi lilishinda Wayunani.
conquered Greece. Rome was divided,
Rumi iligawanyika.
so the 10 horns on this beast
Hivyo hizi pembe 10 katika mnyama huyu zinawakilisha falme 10 ambazo au mataifa 10 katika Rumi.
represent the 10 divisions of Rome. So now we are in the early centuries of Christianity.
Hivyo tunaingia katika vizazi au karne za awali za Ukristo.
We're studying history.
Tunajifunza historia.
We want to find out, how was the Bible Sabbath changed?
Tunataka kujua Biblia Sabato ya kibiblia ilibadilishwaje?
God didn't change it.
Mungu hakuibadilisha.
Jesus didn't change it.
Yesu hakuibadilisha.
The apostles didn't change it.
Wale wa mitume hawakuibadilisha.
Something must have happened in those early centuries.
Kuna kitu ambacho lazima kilitokea katika karne zile za awali.
Something must have happened
Ni lazima kuna kitu kilitokea
in those early days of the Roman Empire.
katika zile siku za awali za utawala wa Kirumi.
In Daniel 7, verse 8,
Katika Danieli sura ya 7 mstari wa 8,
I want you to put on your detective hat.
ninataka uvae kofia ya kipelelezi.
We are going on a journey of investigation.
Tunaingia katika safari ya kitafiti.
We want to discover how the Sabbath was changed
Tunataka kugundua Sabato ilibadilishwaje
in this amazing prophecy.
katika unabii huu wa kushangaza.
Daniel says, I was considering the horns,
Danieli anasema, niliona hizi pembe
the divisions of Rome,
ambazo zinaonekana mgawanyiko wa Rumi,
and I saw another little horn,
nikaona pembe nyingine ndogo,
a power that was small at first.
ile mamlaka niliyoiona mwanzoni
It came up among those 10 horns.
iliibuka katikati ya zile pembe 10
It destroyed 3 of the 10.
na ikaangusha 3 kati ya zile 10.
In this horn were horn like the eyes of a man.
Na katika pembe hawa, hii pembe ndogo ikiwa na macho kama ya wanadamu, pembe
A horn with eyes of a man?
yenye macho kama ya mwanadamu, hilo linamaanisha nini?
What's that talking about? And he speaks great things.
Na katika mnyama huyu mkubwa wa ajabu, hebu tafadhali tambua ya kwamba sisi ni wachunguzi wapelelezi.
Now notice, we are detectives. We're looking at the clues in the Bible.
Tunaangalia vigezo katika Biblia,
We're trying to unsolve a mystery.
tunajaribu kutatua fumbo.
So the little horn, this new power, rises among the 10 horns.
Hivyo hii pembe ndogo, hii mamlaka mpya inainuka katikati ya pembe 10
He doesn't rise in Africa.
na haitoki katika sehemu za Afrika, hainuki kutoka Afrika,
He does not rise in Africa. He doesn't rise in the United States.
hainuki kutoka Marekani,
He doesn't rise in Asia.
hainuki kutoka Asia,
He doesn't rise in South America.
hainuki kutoka Amerika ya Kusini.
He arises out of Rome.
Huyu anainuka kutoka Rumi.
The four beasts:
Mnyama wanne, wale wanyama wanne wa kwanza Babeli, halafu Wamedi na Wajemi, halafu Wayunani, halafu Rumi, halafu zile mgawanyiko wa taifa la Kirumi, na halafu pembe ndogo inaibuka kutokana na huu mgawanyiko na katika Rumi.
Babylon, Medo-Persia, Greece, Rome, the divisions of the Roman Empire, and the little horn arises among these divisions or out of Rome. Secondly, the Bible said he arises after the 10 horns,
La pili, Biblia inasema inaibuka baada ya pembe 10,
after the divisions of Rome,
baada ya mgawanyiko wa Rumi.
in the 300s, 400s AD.
Hivyo hii ikiwa ni miaka 300 400 baada ya Kristo.
He has eyes like the eyes of a man.
Anatajwa kuwa na macho kama macho ya mwanadamu.
In the Bible, what is a prophet called?
Katika Biblia nabii anaitwaje?
What's a prophet called in the Bible?
Anaitwaje nabii katika Biblia?
A prophet is called a seer.
Nabii huitwa muonaji.
Why?
Kwa nini?
Because he sees with God's eyes.
Kwa sababu anaona kwa kutumia macho ya Mungu.
He has divine wisdom.
Anayo hekima ya mbingu.
But this power that arises in Europe,
Lakini mamlaka hii ambayo inaibukia hapa Ulaya, katika Rumi, katika karne za awali,
out of Rome, in the early centuries, would be based on human wisdom, not divine.
ingekuwa na msingi wake katika hekima ya kibinadamu na wala sio ya Mungu.
There's one more thing, one more clue.
Sasa moja zaidi ambayo ni kigezo ziada.
The Bible says in Daniel 7, verse 8,
Biblia inasema katika kitabu cha Daniel 7 mstari wa 8
that this power is different than all the other powers.
ya kwamba mamlaka hii ni tofauti na mamlaka zingine.
Babylon was a political power.
Babeli ilikuwa utawala wa kisiasa.
Persia was a political power.
Umedi na Uajemi ulikuwa mamlaka ya kisiasa.
Greece was a political power.
Uyunani ilikuwa mamlaka ya kisiasa.
Rome was a political power.
Rumi ilikuwa mamlaka ya kisiasa.
The 10 horns were political powers.
Hizi pembe 10 zilikuwa mamlaka za kisiasa.
Follow me closely.
Lakini nifuate kwa karibu.
According to the Bible, out of Rome, there would arise in Europe
Kulingana na Biblia, kutokana na Rumi kungeibuka kutoka Ulaya katika karne za awali
in the early centuries a religious political power,
mamlaka ambayo ni ya kidini na kisiasa.
and this religious political power
Na hii mamlaka ya kidini na kisiasa ingesema maneno makuu
would speak great things based on human tradition and wisdom.
ikizingatia au katika msingi wa mapokeo na desturi.
And what would this power do?
Na hii mamlaka ingefanya nini?
Don't miss this.
Sasa usipoteze hiki.
Daniel 7, verse 25.
Danieli sura ya 7 mstari wa 25
He shall speak great words against the Most High.
inasema atanena maneno ya kinyume chake aliye juu.
He shall wear out the saints of the Most High.
Anasema atawadhoofisha watakatifu wake aliye juu,
And he shall think.
naye ataazimu.
What does it say, everybody?
Biblia inasemaje? Kila mmoja atafanya nini?
He shall do what?
Ataazimu.
Ata azimu.
Yes sir.
Ata azimu.
Ataazimu, he will think.
Think to change times and laws.
Yeah. Kubadilisha majira na sheria.
So a religious power
Hivyo hii ni mamlaka ya kidini
would rise in the early centuries,
ambayo ingeibuka katika hizi karne za awali
and it would think to change the very law of God.
na kuazimu kubadilisha sheria ya Mungu.
But men and women following God's word
Lakini wanaume na wanawake waifuatao neno la Mungu
would not accept that human tradition
wasingekubali na hawawezi kukubali mapokeo ya kibinadamu ambayo yamejengwa katika mafundisho ya watu.
based on the teachings of man. They would stand with the law of God
Watabaki wakisimama katika sheria ya Mungu
and stand with the true Bible Sabbath.
na watasimama katika Biblia ya Sabato ya kweli ya Biblia.
Now, if anybody knows the law,
Sasa kama yeyote ajua ukweli,
judges know the law.
kama ni swala la kujua sheria, majaji na mahakimu wanajua sheria.
If you are called before a court in Tanzania
Kama umeitwa kuingia mahakamani hapa Tanzania na unasimama mbele ya jaji,
and you go before the judge, the judge is a specialist in the law.
jaji huwa ni mtaalam katika sheria.
Judge Hector Alvarez
Jaji aliyeitwa Hector Alvarez
was a specialist in the law.
alikuwa mtaalam katika sheria.
Judge Hector Alvarez
Huyu jaji Hector Alvarez
was a Cuban judge.
alikuwa ni mwanadamu, hakimu au jaji, alikuwa mkomunisti,
He was a communist. He was dedicated to communism.
alikuwa ni muumini wa ukomunisti.
And in those days in Cuba,
Na katika siku hizo kule Cuba alipokuwa, ilikuwa kinyume na sheria
it was against the law to openly share God's word.
kusambaza habari za neno la Mungu kwa uhuru.
Judge Hector Alvarez
Huyu jaji Hector Alvarez
loved to take Sabbath-keeping Adventist pastors
alipenda kuwakamata Waadventista wachungaji na kuwasweka magerezani.
and put them in prison. He put many Adventist pastors in prison.
Aliwaweka wachungaji wengi wa Kiadventista magerezani.
1 year, 3 years, 5 years.
Mwaka wa kwanza, miaka 3, miaka 5.
But after many years, the judge saw that that system was destroying his country.
Lakini baada ya miaka mingi, Jaji aliona ya kwamba mfumo ule ulikuwa ukiharibu nchi yake,
So he fled as a refugee.
hivyo akakimbia kama mkimbizi, akaja Marekani,
He came to America, came to Miami, Florida.
akaja katika sehemu ya Florida, Miami.
And this judge
Na wakati huu
was a homeless man on the streets.
huyu jaji akawa asiye na makazi.
One day, sitting on the street corner,
Siku moja akiwa ameketi mahali kwenye kona ya mtaa mmoja,
a Seventh-day Adventist teenage boy saw him.
huyu kijana wa miaka 10 na kitu Mwadventista Sabato akamuona, wakaanza kuzungumza, na huyu mwana kijana akatambua ya kwamba huyu mtu ana akili sana.
They began talking, and the teenager recognized, this man is brilliant. The teenage boy's father was an Adventist pastor.
Baba ya huyu kijana alikuwa mchungaji wa Kiadventisti.
And he said to the judge, he knew nothing about the judge's background.
Akamwambia jaji, hakujua lolote juu ya mazingira usuli ya huyu jaji.
He didn't know that the judge had put Adventist pastors in prison.
Hakujua ya kwamba huyu jaji alikuwa ameweka wachungaji wa Kiadventista gerezani,
But he invited the judge home.
lakini alimkaribisha jaji nyumbani,
And that pastor's wife
na yule mama mchungaji
made a wonderful meal for the judge.
akaandaa chakula kizuri kwa ajili ya huyu jaji, na kila mara moja kwa juma huyu jaji alikuja nyumbani kwa mchungaji.
And once a week, the judge came to the pastor's home. The judge spoke Spanish.
Huyu jaji alikuwa akizungumza lugha ya Kihispania,
He was from Cuba. He was from Cuba.
alikuwa anatokea Cuba.
The pastor was not from Cuba, but he spoke Spanish.
Mchungaji alikuwa hatokei Cuba, lakini alikuwa anazungumza Kihispania.
One day, the pastor learned that this judge is from Cuba.
Siku moja mchungaji akatambua ya kwamba huyu jaji anatokea Cuba, na mchungaji alikuwa na rafiki ambaye pia alikuwa mchungaji
And the pastor had a friend who was also a pastor, an Adventist pastor, from Cuba.
wa Kiadventista aliyetokea Cuba.
So he said, "Judge, I want you to meet my friend."
Hivyo akamwambia jaji, nataka wewe uwe rafiki yangu.
So they came and they met, and the judge's mouth dropped
Hivyo wakaja wakakutana, na huyu jaji akabaki mdomo wazi,
because the judge had met that pastor before
kwa sababu jaji huyu aliwahi kukutana na mchungaji huyu kabla katika mahakama yake nchini Cuba,
in his courtroom in Cuba, and he sentenced him to prison.
na alikuwa amemhukumu kifungo.
Now he had no idea what the pastor would do.
Sasa hakujua kwamba mchungaji atamtendea nini.
The pastor said, "Judge, you owe me a special favor.
Mchungaji akamwambia jaji, wewe una deni kwangu, wewe uliniweka gerezani, ninakutaka wewe uje kwenye mkutano wa satellite ambapo mchungaji Mark Finley anahubiri.
You put me in prison. I want you to come to a satellite meeting with Pastor Mark Finley, and I want you to hear about the law.
Nataka usikie juu ya sheria.
You are a judge.
Wewe ni jaji, unaielewa sheria.
You understand the law." So the judge said, "At least I can go to that meeting."
Hivyo jaji akasema, ninaweza kuja kwenye mkutano huu.
So the pastor brought him.
Hivyo mchungaji akaja naye.
The judge, being a very wise man,
Hivyo huyu jaji akiwa mtu mwenye busara akamkubali Yesu.
accepted Jesus. He said, "Jesus, you've said if you love me, keep my commandments."
Akasema, Yesu ulisema ukinipenda utazishika amri zangu.
The judge accepted the Sabbath.
Jaji akaikubali Sabato.
When I made the appeal, the judge came forward to be baptized.
Na nilipofanya wito, jaji akatembea akaja mbele kwa ajili ya ubatizo.
And the pastor, who was put in prison by the judge,
Na mchungaji ambaye huyu jaji alimweka gerezani
led that judge into the baptismal pool.
akamuongoza kuingia kwenye kisima cha ubatizo.
When they walked into the baptismal pool, the pastor raised his hand.
Walipoingia kwenye kisima cha ubatizo, mchungaji akanyosha mkono wake juu, na nikasema, nikamwambia jaji,
And I said to the judge, "Did you ever meet this pastor before?"
uliwahi kukutana na mchungaji huyu kabla?
"Yes, I met him."
Akasema naam, ndio.
"Where did you meet him?"
Wapi ulikutana naye?
"I met him in Cuba."
Akasema nilikutana naye Cuba.
"What did you do?"
Ulimfanyia nini?
"I put this man in prison."
Akasema nilimweka huyu gerezani.
"Pastor, what are you going to do to the judge?"
Mchungaji, unajua nini juu ya jaji?
"I'll baptize him in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit."
Unataka kufanya nini? Akasema mimi ninambatiza katika jina la Baba la Mwana na Roho Mtakatifu.
Amen.
Amina.
Do you think that judge was a wise man?
Je, unadhani yule jaji alikuwa mtu mwenye busara na hekima?
Do you think he was a wise man?
Je, unadhani alikuwa na hekima?
Judges know the law.
Majaji wanaijua sheria.
And when the judge discovered the law was changed by man,
Na wakati jaji alipogundua ya kwamba sheria ilibadilishwa na mwanadamu,
now you say, how did that change take place?
alihoji kwamba hii badiliko lifanyikaje?
What was the evidence that convinced the judge?
Ni uthibitisho gani uliomfanya huyu jaji akaamini?
The Bible predicted in Daniel 7 that a power would rise out of Rome,
Biblia ilitabiri katika Katika Danieli sura ya 7 ya kwamba mamlaka itaibukia kule Rumi,
a religious political power,
mamlaka ambayo ni ya kidini na kisiasa, ambayo itajaazimu kubadilisha sheria ya Mungu.
to change God's law. In Daniel 8, verse 12,
Katika Danieli 8:12
it says the truth of God would be cast to the ground.
inasema ukweli wa Mungu utatupwa katika mchanga,
The truth about God's law.
ukweli juu ya sheria ya Mungu.
How did this change take place?
Hili lilibadilishwaje? Hili badiliko lilifanyikaje?
How did the change from Sabbath to Sunday take place?
Hili badiliko kutoka Jumamosi kwenda Jumapili lilifanyikaje?
And does the Roman Church
Katika kanisa la Kirumi
declare that it made that change?
linatamka kwamba hilo liliweza kutendeka.
The change from Sabbath to Sunday
Badiliko kutoka Sabato kwenda Jumapili
did not take place in Bible times.
halikutokea wakati wa maandiko ya Biblia,
It took place gradually over centuries.
lilitendeka taratibu kwa karne kadhaa.
Now, in the Bible Encyclopedia,
Sasa katika encyclopedia ya Kirumi,
Dr. John Eadie
Daktari John Eadie
talks about the Sabbath and Sunday.
ananena juu ya Sabato na Jumapili, na hiki ndicho asemacho: Sabato,
And this is what he says. Sabbath, a Hebrew word signifying rest.
neno la Kiebrania au la Kiyunani linamaanisha pumziko la Biblia.
Sunday was the name given by the heathens to the first day of the week,
Jumapili ni neno lililotolewa kwa ajili ya siku ya kwanza ya Jumapili, ambayo ni kwa ajili ya siku ya kwanza ya juma,
because it was the day that they worshiped the sun on.
kwa sababu wapagani walilitoa kwa sababu ni siku waliomwabudu Mungu jua.
So you have two systems of worship:
Hivyo ipo mifumo miwili ya ibada.
worshiping the Creator on the Sabbath
Mfumo mmoja unaomwabudu Muumba siku ya Sabato,
and worshiping the sun god on Sunday.
na mfumo wa pili unaoabudu Mungu jua siku ya Jumapili.
Now, it was not until the 4th century
Sasa haikutokea sana mpaka karne ya 4
that the Roman Empire was being invaded.
pale ambapo utawala wa Kirumi ulikuwa ukivamiwa.
It was being invaded by the pagans.
Ulikuwa unavamiwa na kuingiwa sana na wapagani.
They worshiped the sun god.
Waliabudu Mungu jua.
The pagan Roman Emperor Constantine,
Na huyu mfalme wa kipagani Konstantino
along with the leaders of the Roman Church,
pamoja na viongozi wa kanisa la Kirumi
wanted to unite the empire.
walitaka kuunganisha ufalme.
So if they could get pagans
Hivyo wakataka kuwachukua wapagani na Wakristo
and Christians both honoring the Sunday,
wote walioiheshimu Jumapili.
Constantine and church leaders
Konstantino na viongozi wa kanisa
believed they could unite the empire.
waliamini kwa njia hii wangeunganisha ufalme.
So the first Sunday law in history
Hivyo amri ya Jumapili ya kwanza katika historia
was passed in the 4th century.
ilipitishwa katika karne ya 4.
It was passed in AD 31.
Ilipitishwa katika mwaka wa 331 baada ya Kristo.
And here is what Constantine wrote
Hiki ndicho ambacho Konstantino aliandika
on the venerable day of the sun.
katika heshima kwa ajili ya jua:
Let the magistrates and people residing in the cities rest,
hebu wale wanaokaa katika miji na majiji wapumzike, na maduka yote yafungwe.
and all the shops be closed. Now many still kept the Bible Sabbath.
Sasa wengi bado walikuwa wakiadhimisha Biblia ya Sabato ya Biblia katika siku za Konstantino.
In the days of Constantine, contrary to the Bible, church and state united.
Kinyume na Biblia, kanisa na serikali viliungana.
Now, in the book, The Catholic World,
Katika kitabu kiitwacho Ulimwengu wa Kikatoliki
written in March 1994,
ambacho kiliandikwa huo mwaka wa mwezi wa Machi 1994,
Catholic scholars write this:
wanazuoni wa Kikatoliki wanaandika hivi: jua
the sun was a foremost god with heathenism.
alikuwa Mungu aliyependwa sana katika upagani.
There is, in truth,
Kuna ukweli,
something royal,
kitu ambacho kilikuwa kikiendelea,
kingly about the sun.
Kingly,
Kitu ambacho kilikuwa cha kifalme juu ya jua,
making it the emblem of Jesus.
ambacho kilikuwa kinaonesha kama vile ni kielelezo cha Yesu.
Hence, the church in these countries
Na kwa sababu hiyo kanisa katika nchi hizi
said this:
zilisema hivi,
keep the old pagan name
hebu tunza au endelea kuendeleza hili jina la kipagani
and let it remain consecrated
na liache hili jina lifanywe wakfu na litakaswe
and sanctified, and the pagan Sunday,
katika siku ya kipagani ya Jumapili.
this is what the Catholic scholars said,
Na hiki ndicho ambacho wanazuoni wa Kikatoliki walisema ikabadilishwa kuwa Jumapili ya Kikristo.
became the Christian Sunday. So how was the Sabbath changed?
Sasa Sabato ilibadilishwaje?
The Bible predicted the change.
Biblia ilitabiri badiliko.
It predicted it would come out of Rome.
Ilitabiri mabadiliko hili.
It predicted that it would be changed at a time of compromise
Ilitabiriwa kwamba itabadilishwa wakati wa mapatano,
when church and state would unite.
wakati kanisa na serikali vingeungana.
That's why God is calling all Christians today
Na ndio maana Mungu anawaita Wakristo zaidi leo
back to keeping the Bible Sabbath.
warejee katika kutunza Sabato ya Biblia.
There was a church council
Kulikuwa na baraza la kikanisa
called the Council of Laodicea.
ambalo lilifahamika kama baraza la Laodikia.
It was convened by the church,
Lilikusanywa, liliitishwa na kanisa, na lilikuwa baraza la kwanza
and it was the first council to condemn those who kept the Bible Sabbath.
lilikuwa la kwanza kuwashutumu waliotunza Sabato ya Biblia.
The Bible says, Daniel 7 verse 25,
Biblia inasema Danieli 7 mstari wa 25 ya kwamba hii nguvu au mamlaka ya kidunia ambayo ni muungano wa kidini na wa kisiasa katika hizo karne za awali
that an earthly power, a religious political system, in the early centuries would think to change God's law.
wataazimu kubadili sheria ya Mungu.
History tells us that that happened.
Historia inatuambia ya kwamba hilo limetokea.
Let me tell you a little bit about my own life.
Hebu niwaambie kidogo juu ya maisha yangu binafsi.
I was brought up in a lovely Roman Catholic home.
Nililelewa katika nyumba ya Kikatoliki.
I was educated by the priests.
Nilifundishwa na mapadri.
I memorized much of the Mass in Latin.
Nilikariri mambo mengi ambayo ni taratibu za kikanisa katika Kilatini.
My father was a Protestant.
Baba yangu alikuwa Mprotestanti, mama yangu alikuwa Mkatoliki.
My mother was a Catholic. And you know, it's a wonderful thing.
Na unajua ni jambo la pekee la ajabu,
They never argued over religion.
walikuwa hawabishani kamwe juu ya dini zao.
I was brought up in a loving home.
Nililelewa katika nyumba yenye upendo.
My father began studying the Bible.
Baba akaanza kujifunza Biblia,
He gave his life fully to Jesus.
akatoa maisha yake yote kwa Yesu,
He believed Jesus was coming again.
akaamini Yesu anakuja tena.
And Dad discovered the Sabbath in the Bible.
Na baba akagundua Sabato katika Biblia, na hiki kilimuongoza
This led him to become a Seventh-day Adventist.
kuwa Mwadventista wa Sabato,
And God moved in his life.
na Mungu akafanya badiliko maishani mwake.
I was 13 years old.
Nilikuwa na umri wa miaka 13,
And as I began to study the Bible,
na nilipoanza kujifunza Biblia,
by the time I was 17,
nilipofikia umri wa miaka 17, nilikuwa nikiuliza maswali,
I was asking questions. And I read in the Catholic Catechism,
na nilikuwa nimesoma kwenye katekisimu ya Kikatoliki, na naweza kuiweka kwenye viambaza kwa ajili yako.
and I'll put it on the screen for you. Here in the Catechism,
Katika katekisimu hii inasema hivi:
it says this: which is the Sabbath day?
swali, Sabato, siku ya Sabato ni ipi?
And here's what it says in the Catholic Catechism.
Na hiki ndicho kisemwacho kilichoandikwa kwenye katekisimu ya Kikatoliki, na kama unaiangalia
If you can see the screen, read it in Swahili from the screen.
unaweza ukaisoma mwenyewe katika kiambaza kwa Kiswahili, mnaweza mkaisoma pamoja.
Read it together. Saturday
Siku ya au Sabato ni Sabato, siku ya Jumamosi, samahani, ni Sabato.
is the Sabbath day. This is what it says in the Catechism.
Hiki ndicho isemwacho katika katekisimu.
Then it says, why do we observe Sunday instead of Sabbath?
Na kisha inasema, kwa nini sasa tunaabudu siku ya Jumapili badala ya Sabato?
And the Catechism says, because the Catholic Church transferred the day from Saturday to Sunday.
Katekisimu inajibu sasa, kwa sababu kanisa la Kikatoliki lilihamisha Sabato kwenda Jumapili.
Here is a statement
Hii ndipo ilipo kauli
from the most authoritative book,
kutoka katika kitabu ambacho kina mamlaka sana
the Catholic Encyclopedia.
katika encyclopedia ya Kikatoliki, na hivi ndivyo isemavyo:
This is what it says. The church changed the Sabbath from the seventh day to the first day.
kanisa lilibadilisha Sabato kutoka siku ya saba kwenda siku ya kwanza.
You find that in the Catechism.
Unaliona hilo limeandikwa kwenye katekisimu pia.
You find it in the encyclopedia.
Unaipata hiyo kwenye encyclopedia yao pia.
When I studied these things,
Ninapojifunza mambo haya,
I felt the Holy Spirit convicting my heart.
nilipojifunza nikajisikia Roho Mtakatifu akinisadikisha moyoni.
I felt Jesus revealing his truth to me.
Nikamsikia Yesu akifunua ukweli kwangu.
And I said, Jesus, you're calling me to make a step.
Nikamwambia Yesu, unaniita nichukue hatua.
You're calling me to make a decision.
Unaniita nifanye uamuzi.
You're calling me to follow God's truth.
Unaniita nifuate ukweli wa Mungu.
I must step out and follow you.
Lazima nitoke, niinuke na nikufuate.
So I made a decision to follow Jesus and become part of the Seventh-day Adventist Sabbath-keeping body.
Hivyo nikafanya uamuzi kumfuata Yesu, kuwa sehemu ya jumuiya ya Waadventista wa Sabato wanaotunza Sabato ya Biblia.
And when I walked into the water to be baptized, it was the most joyous day of my life.
Na nilipotembea na kuingia kwenye maji ili nibatizwe, ilikuwa siku ya furaha kuliko zote maishani mwangu.
See, here's the question.
Sasa swali ni hili.
The question is not what difference does a day make?
Swali si kwamba siku inafanya tofauti kubwa kiasi gani.
Here is the question.
Swali ni hili: wewe muongozo wako ni nini?
What is your guide? The Bible or tradition?
Ni Biblia au ni mapokeo?
Here is the question.
Swali ni hili: kitu gani chenye mamlaka zaidi?
What has authority? The priests of the church
Je, ni mapadri wa kanisa
or Jesus Christ our Lord?
au Yesu Kristo Bwana wetu?
Here is the question.
Hapa ndipo swali lilipo.
Can any human being change the commandments of God
Je, mwanadamu yeyote alipata kubadilisha amri za Mungu
written with the finger of God
ambazo ziliandikwa kwa kidole cha Mungu katika bamba za mawe?
on tables of stone? What do you think, Mwanza?
Je, unafikiria nini?
What do you think, Africa?
Je, unafikiria nini Afrika?
Can any human being change the commandments of God?
Je, kuna binadamu yeyote awezaye kubadilisha amri za Mungu?
What do you say?
Je, unasemaje?
Not at all.
Haiwezekani hata kidogo.
Jesus says, through David in the Psalms,
Yesu anasema kupitia kwa Daudi alipoandika
Psalm 89, verse 34,
Zaburi ya 89 mstari wa 84, Yesu anasema hivi,
Jesus says this, my covenant or my law I will not break,
anasema sheria, amri zangu au sheria yangu sitavivunja.
nor alter or change a word that's gone out of my lips.
Haiwezekani nikabadilisha kilichotoka katika midomo yangu.
God didn't change the Sabbath.
Mungu hakuibadilisha Sabato.
Jesus didn't change the Sabbath.
Yesu hakuibadilisha Sabato.
The disciples didn't change the Sabbath.
Wanafunzi hawakuibadilisha Sabato.
It was changed in those early centuries.
Ilibadilishwa katika zile karne za awali.
The Bible predicted the change.
Biblia ilitabiri badiliko hili,
And the Bible's calling us back
na Biblia inatuita tena
to the Sabbath given at creation to Adam and Eve,
kwa Sabato ambayo ilitolewa kwa Adamu na Hawa,
to the Sabbath written with God's own finger on tables of stone,
kwa Sabato ambayo iliandikwa kwa kidole cha Mungu katika zile bamba za mawe,
to the Sabbath Jesus Christ himself kept.
kwa Sabato ile ambayo Yesu Kristo mwenyewe aliishika.
The book of Revelation is calling Christians saved by grace, changed by love, back to keeping the Sabbath.
Kitabu cha Ufunuo kinaita Wakristo wanaokolewa kwa neema, wanaobadilishwa kwa upendo wa Mungu, warudi na kuishika Sabato.
Revelation 14, verse 12.
Ufunuo 14 mstari wa 12.
Here is the patience of the saints.
Hapa ndipo ilipo subira ya watakatifu,
Here are those that keep the commandments of God.
hao wazishikao amri za Mungu,
Here are those that have the faith of Jesus.
nao ndio hawa walio na imani ya Yesu.
How many of you have the faith of Jesus tonight?
Ni wangapi ambao mna imani ya Yesu jioni ya leo, ambao mnamwamini Yesu?
The faith of Jesus. The faith of Jesus leads us to obedience.
Imani ya Yesu inatuongoza katika utii.
The grace of God leads us to keep the commandments of God.
Neema ya Mungu inatuongoza katika kuzishika amri za Mungu.
Here's what the issues are.
Hapa ndipo masuala changamoto yalipo.
Will I follow the Bible or tradition?
Je, unafuata Biblia au mapokeo?
Will I follow Jesus
Je, Je, nitamfuata Yesu au viongozi wa kidini?
or religious leaders? Will I follow God's law or man's dogma?
Je, nitaifuata sheria ya Mungu au mafundisho ya wanadamu?
Will I follow God's instruction
Je, nitafuata maelekezo ya Mungu au mafundisho ya wanadamu?
or human teachings? Will I follow God's way or man's way?
Je, nitafuata njia ya Mungu au njia ya watu?
Joshua chapter 24, verse 15 says,
Yoshua sura ya 24 mstari wa 14 inasema,
choose you this day who you'll serve,
chagueni hivi leo mtakaye mtumikia,
and let it be the Lord.
na kama ni Mungu.
Will you say with me today,
Hebu kama unaweza ukasema nami leo, mimi nitamtumikia Mungu.
I will serve the Lord? Wherever you are tonight,
Kokote ulipo jioni ya leo, hebu tuseme pamoja, nitamtumikia Bwana.
let's say it together. I will serve the Lord. Teach me.
Nitamtumikia Bwana.
What's
Nitamtumikia
Nita Mtumikia Bwana.
Bwana. Amen.
Nita Mtumikia Bwana.
Amina.
I will serve the Lord.
Nitamtumikia Bwana.
My wife and I got off the airplane in Chennai in India
Mke wangu nami tulitoka katika ndege katika sehemu ya India
to hold meetings like this
ili kuendesha mikutano kama huu
in that great Hindu country.
katika ile sehemu nzuri ya Kihindu.
It was not easy.
Haikuwa rahisi.
One of our pastors was putting up posters,
Mmoja wa wachungaji wetu alikuwa ameweka matangazo,
and a militant group beat him.
na mmoja wa wale wa kundi la wanajeshi
They hit him in the face.
wakampiga usoni, na kulikuwa na damu kwenye pua yake, wakavunja miwani yake,
They bloodied his nose. They broke his glasses. They stamped on him when he was in the ground.
wakamkanyaga katika nchi.
When he was taken to the hospital, another pastor said, I will take his place, and I will go out and put up the posters.
Alipopelekwa hospitali, mchungaji mwingine akasema, nitachukua na nitashika sehemu yake, nitatoka na kuweka matangazo.
We had our meetings.
Tukawa na mikutano yetu, mamia kwa mamia wakaja,
Hundreds and hundreds came. Scores were baptized.
watu wengi wakabatizwa.
But I want to tell you about one lady.
Lakini napenda niwaambie juu ya binti mmoja.
She was a businesswoman.
Alikuwa mama aliyekuwa mfanyabiashara, alikuwa hamjui Yesu, alikuwa kwa asili anatokea Uchina,
She did not know Jesus. She was a Chinese woman living in the city of Chennai in India.
akiishi katika jiji la Chennai pale India.
She had no peace.
Alikuwa mnene,
Her heart was troubled.
alikuwa na shida ya moyo,
She felt a sense of guilt because of her sins.
alikuwa na hatia kwa sababu ya dhambi zake.
There was an emptiness inside.
Kulikuwa na shida ndani yake.
And she said, Jesus, I don't know anything about the Bible.
Na akasema, "Ee Yesu, sijui lolote juu ya Biblia, sijapata kuisoma kabla,
I've never read it before. But I'm going to start to read the Bible.
lakini nitaanza kuisoma Biblia na ninataka amani yako.
And I want your peace. And Jesus, whatever you tell me to do in the Bible,
Na Yesu, chochote unachoniambia kukifanya kulingana na Biblia, nitakifanya hicho."
I'm going to do that. As she read the Bible, she read about Jesus.
Alipoisoma Biblia, akasoma habari ya Yesu, akasoma Agano Jipya,
She read the New Testament. She read about Jesus' forgiveness.
akasoma juu ya msamaha wa Yesu,
She read about Jesus' grace.
akajifunza, akasoma juu ya neema ya Yesu, akaufungua moyo wake kwa Yesu, akapata amani, akapata furaha mpya, kusudi jipya maishani mwake.
She opened her heart to Jesus. She had new peace, new joy, new purpose in her life. She continued to read.
Akaendelea kusoma,
She read that Jesus was coming again.
akasoma ya kwamba Yesu anakuja tena.
She said, Jesus, I want to be ready.
Akasema, Yesu, nataka kuwa tayari.
She continued to read.
Akaendelea kusoma, akasoma katika Mwanzo, Mungu alibariki Sabato,
She read in Genesis, God blessed the Sabbath. God rested upon the Sabbath.
Mungu alistarehe katika Sabato, Mungu alitakasa Sabato.
God sanctified the Sabbath. She read in Exodus that God wrote the Ten Commandments with his own finger.
Akaenda katika Kutoka, akaona jinsi alivyoandika Mungu mwenyewe kwa kidole chake amri 10.
She read the passage, remember the Sabbath.
Akasoma ile sehemu ikumbuke Sabato.
She read that Jesus and the disciples kept the Sabbath.
Akasoma jinsi ambavyo Yesu na wanafunzi waliishika Sabato.
This woman got down on her knees.
Huyu mwanamke akashuka magotini pake, akamwambia, "Ee Yesu,
She said, Jesus, there's not probably one person in the world that keeps the Sabbath.
pengine hakuna hata mtu mmoja mwingine duniani anayeshika Sabato, nitakuwa wa kwanza."
I will be the first one. She Didn't know that there were 20 million Sabbath-keeping Adventists around the world.
Hakujua ya kwamba kuna zaidi ya washika sabato zaidi ya milioni 20 duniani kote.
Chennai in India is a city of 13 million people.
Chennai pale India ni jiji lenye watu milioni 13 na zaidi.
She did not know one Adventist.
Hakujua Mwadventisti hata mmoja.
But this godly woman said, if I'm the only one in the world,
Lakini huyu mwanamke mtaua akasema pengine ninaweza kuwa mwenyewe duniani, lazima nimfuate Mungu hata kama niko peke yangu duniani.
I must follow God. If I'm the only one in the world, nobody in my family keeps the Sabbath.
Haisijali kwamba familia yangu wanashika sabato wala ndugu zangu wanaishika sabato,
None of my relatives keep the Sabbath. None of my village keeps the Sabbath.
hakuna katika kijiji changu wanayoshika sabato, sijui yeyote katika jiji.
I don't know anybody in this city. For 1 year, she kept the Bible Sabbath in her home,
Kwa mwaka mmoja alishika sabato ya Biblia nyumbani kwake,
thinking she was the only one in the world.
akidhani ya kwamba ni yeye peke yake duniani kote.
When God calls you, when God calls you, whether your husband does it,
Mungu anapokuita, Mungu anapokuita, wala hata mwanamume wako asipoitwa, hata kama mkeo haitwi,
whether your wife does it, whether your children follow Jesus,
wakati watoto wako wanapomfuata Yesu,
whether anybody else in your village does,
haijalishi kama kijiji chote kinafuata,
God is calling you.
Mungu anakuita.
You can be the example
Waweza kuwa mfano kwa mmeo,
to your husband. You can be the example to your wife, to your children.
unaweza kuwa mfano kwa mkeo, kwa watoto wako.
My father stepped out for Christ.
Baba yangu alisimama kwa ajili ya Kristo
Eventually, I was baptized.
na baadaye akabatizwa.
Eventually, my mother was baptized.
Nikabatizwa na mama pia akabatizwa,
Eventually, my sisters came to Jesus.
na hatimaye dada zangu wakamjia Yesu.
God may be calling you as the witness to your family, to your community, to your village, to your friends.
Yesu anaweza akawa anakuita wewe kama shahidi kwa ajili ya familia yako, kwa ajili ya jumuiya yako, kwa ajili ya kijiji chako, kwa ajili ya rafiki zako.
One day, this woman in Chennai was walking down the street.
Siku moja huyu mwanamke hapa Chennai alikuwa akitembea kwenye mtaa, akaona kibao au tangazo,
She saw a sign that said Seventh-day Adventist.
anasema kuna kanisa la Waadventista wa Sabato.
She said, there are other Adventists.
Akasema moyoni, mimi ni Mwadventista.
She studied the Bible with Adventists.
Akajifunza Biblia na Waadventisti,
And she walked into the water.
akaingia kwenye maji
And I baptized her secretly in the name of the Father and the Son and the Holy Spirit.
na nikambatiza kwa siri katika jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu.
God honored her faith.
Mungu aliheshimu imani yake,
She stepped out to follow Jesus.
alisimama na kumfuata Yesu.
God will honor your faith.
Mungu ataheshimu imani yako.
Do you hear Jesus calling you tonight?
Je, unamsikia Yesu akikuita jioni ya leo?
Is Jesus calling you tonight?
Je, Yesu anakuita jioni ya leo?
Is he calling you to follow him?
Je, anakuita umfuate?
Is he calling you to step out?
Je, anakuita utoke?
Is he calling you tonight to keep his Bible Sabbath?
Je, anakuita jioni ya leo kuishika sabato yake ya Biblia?
Is there somebody here tonight?
Je, yupo mtu jioni ya leo?
Are there hundreds here tonight that you want to say to Jesus, I'm just learning about the Sabbath.
Je, wapo mamia jioni ya leo hapa ambao wanataka kusema Yesu, ninajifunza, nimejua juu ya sabato, nimejifunza tu mwaka uliopita, nimejifunza tu miezi 6 iliyopita, nimejifunza katika mkutano huu,
I've just learned it this last year. I've just learned it this last 6 months. I've just learned it in these meetings. But Pastor, I'm raising my hand.
lakini mchungaji, nainua mkono wangu, nataka kumfuata Yesu, nataka kumfuata Yesu, nataka kumfuata Yesu.
I want to follow Jesus. I want to follow Jesus. I want to follow Jesus. Would you stand together with me tonight?
Je, waweza ukasimama pamoja nami ili tuombe?
I want to pray. I want to pray.
Nitaomba.
Is there somebody here tonight that God is touching your heart?
Je, inawezekana yupo mmoja jioni ya leo ambaye Mungu anagusa moyo wako?
God is calling you to step out.
Mungu anakuita kutoka, unaitwa ukabatizwe.
God is calling you to be baptized. And you want to come here for me to pray over you.
Je, unataka kuja hapa ili niombe kwa niaba yako?
God is talking to you.
Mungu ananena kwako, Mungu ananena kwako.
God is speaking to you. You've never made that decision before.
Inawezekana hujapata kufanya uamuzi huo kabla, unaamua kumfuata Yesu.
But you say, I want to follow Jesus. Who wants to follow Jesus tonight?
Nani atakaye kumfuata Yesu jioni ya leo?
Who wants to follow Jesus? Wherever you are watching on television, if you want to follow Jesus, you come to the screen.
Kokote unapokuwa ukiangalia televisheni, kama unataka kumfuata Yesu, njoo katika kiambaza.
You kneel in that marketplace.
Unaweza ukapiga magoti pale mahali pa soko.
Pastors, you come.
Wachungaji, kama mnapokuja sasa, hebu njooni sasa.
Come just now. Bible workers, you come.
Wale walimu wa Biblia njooni.
If you've never accepted Jesus, you come to the altar tonight.
Kama kamwe hujapata kumkubali Yesu, hebu tafadhali njoo katika kibweta hapa.
You come to the altar tonight.
Njoo hapa mbele leo.
If you've accepted Jesus and you drifted away, you come to the altar tonight.
Kama unamkubali Yesu, uliwahi kumkubali lakini ukatanga mbali, njoo mbele jioni ya leo.
Come to the screen where you are tonight.
Njoo katika kiambaza pale unapoangalia kwa televisheni.
If you want to look forward to baptism, you come tonight.
Unataka kupata ubatizo, hebu njoo jioni ya leo.
We are going to sing.
Unataka kuacha dhambi, hebu tuimbe pamoja.
Let's sing. Just as I am.
Nitwae hivi nilivyo.
Wherever you are tonight, you come to Jesus.
Kokote ulipo jioni ya leo, hebu njoo kwa Yesu.
Jesus is talking to your heart.
Yesu ananena kwa moyo wako.
Jesus is speaking to your life.
Yesu ananena na maisha yako.
We're going to sing tonight,
Jioni hii unataka kusema, unaimba nami kama tunavyoimba wimbo nitwae hivi nilivyo.
Just as I am. God is talking to you. You will be the witness to your family.
Wewe utakuwa shahidi wa familia yako, utakuwa shahidi kwa mtoto wako, utakuwa shahidi kwa ndugu zako, utakuwa shahidi kwa rafiki zako.
You will be the witness to your son. You'll be the witness to your daughter. You'll be the witness to your friends. God is going to use you tonight.
Mungu atakutumia jioni ya leo.
Let's sing together.
Hebu tuimbe pamoja
You come as we sing.
kama tulivyo, kama mkutano, tuimbe pamoja, nitwae hivi nilivyo. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako na hivyo Bwana Yesu sasa naja.
The power of God is going to come down on those that come.
Nguvu ya Mungu itawajia wale mnaokuja.
If you want the power of God to come down upon you,
Kama mnahitaji nguvu ya Mungu iwajilie, tafadhali uliyejaza jana usijaze tena leo.
and you want to be baptized and follow Jesus, you just come right now.
Na unataka kubatizwa, unataka kumfuata Yesu, hebu njoni tu, njoni, nitaomba kwa ajili yenu.
I'm going to pray over you. We're going to sing and you come.
Tunapoimba wimbo huu, tafadhali njoo.
You may be way in the back,
Unaweza kuwa mbali nyuma kule,
wherever you are tonight.
kokote ulipo jioni ya leo, tafadhali njoo upesi huku mbele, tutaomba.
Just come quickly to the altar. We will pray. Let God touch your heart.
Hebu Bwana na aguse moyo wako.
Let God move in your life.
Hebu Mungu afanye mguso maishani mwako.
God has a plan for your life.
Mungu anao mpango kwa ajili ya maisha yako.
When we come,
Unapokuja, tunapokuja, tunamwambia Yesu,
we say, Jesus, I want to open my heart to you.
ninataka kufungua moyo wangu kwako.
Maybe you've drifted away from Jesus.
Pengine umetanga mbali na Yesu.
This is the time to come back.
Huu ndio wakati wa kurejea.
We're going to sing and you come.
Tunapoimba, tafadhali tembea uje, na wale mliojaza jana, mhitaji kujaza tena leo, lakini mje kwa Yesu. Tunapoimba fungu la pili.
Let's sing together.
Tunarudia, nitwae hivi nilivyo. Nitwae hivi nilivyo, umemwaga damu yako na wengine mnavyoendelea kuja, tafadhali, wakati kwaya inaendelea kuimba, tafadhali njoo, njoo, njoo tu,
Still more are coming, you come. Many are coming here. On this side, many more are coming, you come.